Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta, na kama ni mara yako ya kwanza unakutana na chaneli hii kupitia hii video, basi nikushukuru sana kwa kuweza kuifungua, lakini pia nikujuze kwamba hii ni moja kati ya channel kubwa sana Afrika ambazo zinaongoza kwa kutoa uchambuzi mbalimbali wa kiburudani pamoja na story mbalimbali zinazohusu. Kama utapata nafasi, unaweza pia ukapitia video za nyuma ili ukaweza kuona ni jinsi gani video mbalimbali za uchambuzi ambao ni makini kabisa wenye kuleta uelewa pamoja na ujuzi kwa watu ambao wanatazama huwa zinafanyika hapa Bongo Fasta. Na siku ya leo tuko na uchambuzi mwingine ambao utakuongezea kitu, na ukishatazama video hii hapa usisite kuweza kusubscribe, lakini pia kama unamjali rafiki yako pia unaweza kumtumia link ili aweze kutazama na aweze kufahamu kwamba kuna kitu kinaendelea huku Bongo Fasta. Na kama utakuwa unatumia mitandao ya kijamii au umepitia kupitia Bongo Fasta, basi utakuwa umeona nikiweka video mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani Mange Kimambi amekuwa akimvuruga Diamond pamoja na familia yake. Na leo nikaamua nifanye uchunguzi ili kuweza kubaini kwa nini Mange ana chuki au kwa nini Mange amemwandama Diamond na familia yake. Kwa hiyo video hii hapa inaitwa sababu tatu za Mange Kimambi kuweza kumvuruga Diamond au sababu tatu za Mange Kimambi kuweza kuiandama familia ya Diamond. Na wote tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye ni mwongeaji sana na amekuwa akitoa mawazo yake kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hasa vya wasanii, vya siasa na vitu mbalimbali. Lakini pia Mange amejizolea waumini wengi kwenye mtandao wake wa Instagram kutokana na kitu chake hicho au kutokana na kitendo chake na tabia zake za kuwasema watu wengine pamoja na kuwachamba na kufichua maovu mbalimbali. Lakini pia kwa upande mwingine Mange amekuwa akiwatetea watu mbalimbali, lakini kuna upande mwingine Mange amekuwa akiwakandamiza watu mbalimbali. Lakini kwenye video hii hapa leo tutaangazia ni jinsi gani au ni sababu gani tatu kubwa zinazomfanya Mange Kimambi aweze kuiandama familia ya Diamond, kwa sababu wiki chache zilizopita Mange Kimambi alianza kwanza kwa kumsema Tanasha kwa kubeba mimba ya Diamond, lakini pia akaja akamvaa mama yake ya Diamond akidai kwamba mama Diamond anajifanya hajaumia kutokana na kitendo cha mume wake kuweza kupata mtoto nje ya nyumba au nje ya ndoa, kitu ambacho kinaumiza, lakini mama Diamond anajifanya hajaumia na akidai kuwa mabaya aliyokuwa anayafanya mama yake Diamond kwa wanawake ambao walikuwa wanatoka na mwanae basi ameanza kumrudia yeye mwenyewe. Lakini mama yake Diamond hakujibu kitu chochote. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza kwa Mange Kimambi kuweza kumshambulia Diamond. Ashaye kumshambulia sana huko nyuma kwenye mambo mbalimbali, lakini pia ashaye kulivalia njuga swala la Diamond kuweza kusameheana na baba yake. Kwa hiyo Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana Diamond na amekuwa akiongelea vitu mbalimbali vya Diamond, kitu ambacho kimewafanya watu wengi wajiulize why Mange Kimambi amekuwa anamfanyia vitu hivi Diamond pamoja na familia yake. Lakini pia bila kusahau dada yake wa Diamond Esma Platnumz naye amekuwa akishambuliwa na Mange Kimambi siku za nyuma. Kwa hiyo video hii hapa imeleta majibu kwa nini Mange Kimambi anawashambulia sana familia ya Diamond pamoja na Diamond mwenyewe. Na majibu haya hapa yametokana na uchambuzi pamoja na uchunguzi ambao tumeufanya kupitia posti za Mange, maandishi yake pamoja na vitu ambavyo Diamond na familia yake wamekuwa wakivifanya. Kwa hiyo vinaweza vikawa ni majibu kwa asilimia kubwa sana kwamba kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimshutumu sana Diamond kwenye vitu mbalimbali na akimshambulia. Sababu ya kwanza ambayo Mange Kimambi amekuwa akiongelea sana ni tabia ya Diamond kuwadhalilisha wanawake. Na wote tunafahamu Diamond huwa anafahamika kwa jina la Sukari ya Walembo, na kutokana na jina lake hilo na umaarufu ambao yuko nao Diamond, basi amekuwa akibadilisha wanawake mara kwa mara. Na kitendo cha Diamond kuwa na mwanamke si kitendo kipya au kitendo cha kushangaza sana machoni mwa watu. Diamond amekuwa na wanawake wengi, ukianzia kina Zari, kina Wema, kina Jokate na watu mbalimbali ambao Diamond amekuwa nao. Lakini kitu ambacho watu wengi wamemgundua Diamond hivi karibuni na wamekuwa wakimnyoshea vidole, wanadai kwamba Diamond amekuwa akidhalilisha wanawake, kitu ambacho hakijafurahishwa, kitu ambacho hakiwafurahishi watu wengi sana. Na kutokana na tabia yake hiyo ya kuwadhalilisha wanawake kama inavyodaiwa, Diamond amekuwa akianza kujijengea maadui mbalimbali ambao ni wanawake pamoja na watu mbalimbali kuhusiana na yeye kudhalilisha wanawake. Unaweza ukajiuliza Diamond amekuwa akiwadhalilisha wanawake kiasi gani? Diamond anapokuwa kwenye mahusiano na mtu au anapokuwa ameachana naye, mara nyingine kwamba huwa anaanza kuleta vitu kwenye public akieleza tabia za mtu ambazo alikuwa akizifanya au akimdhalilisha mtu kwenye public kwamba hamtaki tena na vitu kama hivyo, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipingana nacho na wakidai kwamba Diamond anakosea sana. Kwa nini asikae kimya kama anaona mtu huyo amemkosea au kama anahisi mwanamke huyo alikuwa hamfai? Badala yake yeye anakuwa anatoa mapungufu yake au anamsema kwamba mwanamke huyo bado anamsumbua na vitu kama hivyo. Na unaweza kujiuliza kwamba kwa nini nayasema haya na ushahidi unatokana wapi kwenye vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya. Tukiachana na Hamisa Mobetto ambaye alikuwa na Diamond, Diamond ashaye kutoa Chati za Official Lin ambaye alidaiwa kuwa ni mpenzi wake, na akidai kwamba mwanamke huyo anakuwa anamsumbua sana, na chati hizo zikaonekana kwamba Diamond amemdhalilisha sana Official Lin au Irene, kutokana na kwamba chati hizo zilionyesha kwamba Irene anambembeleza Diamond kuwa naye, lakini Diamond akawa anamjibu majibu mabaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuanza kuleta chati hizo kwenye public zikamfanya Official Lin aonekane kama ni mwanamke ambaye anajipendekeza kwa Diamond, kitu ambacho kilimfanya ajihisi kudhalilishwa sana. Lakini Official Lin naye akaweza kumjibu Diamond akadai kwamba Diamond ni mshamba kiasi kwamba amekuwa akizoea kuwadhalilisha wanawake, kwa hiyo kwake haitafanya kazi. Lakini kwa kina kipindi ambacho aliweza kuachana na Wema Sepetu, alishawahi kutoa sauti au voice note za Wema Sepetu akimbembeleza Diamond wazidi kuwa naye, na akasema kwamba kukawa na msemo kwamba hebu tuache tulale na vitu kama hivyo. Na hizo zote ni tabia za Diamond ambazo zimekuwa zikiwakwaza watu, wakidai kwamba kwa nini amekuwa akitoa voice note za wanawake wanapokuwa wameachana, kama hivyo ya Wema Sepetu, ambapo ilikuwa ikisikika kama Wema Sepetu akimdai au Wema Sepetu akijaribu kumbembeleza Diamond aweze kuwa naye, kwa sababu kipindi hicho Wema Sepetu na Diamond walikuwa wameachana na Diamond akawa na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la DJ Penny au VJ Penny. Lakini haikuishia hapo. Diamond baada ya kuachana na Zari alishawahi kufanya interview na kipindi cha Block 89 kilichopo Wasafi FM, akawa anaulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na yeye na Zari, nini kilikuwa chanzo na vitu kama hivyo. Lakini katika hali ya kushangaza, Diamond bila kujali kwamba Zari ni mama wa watoto wake, Diamond alianza kutoa mambo ambayo hayakutakiwa ayaongee kwenye public. Diamond alianza kudai kwamba Zari alikuwa akimchiti na akaweza kumtaja trainer wa mazoezi wa Zari akidai kwamba Zari alikuwa anatoka na trainer na vitu kama hivyo. Lakini pia akaweza kugusia Zari kuweza kutoka kimapenzi pamoja na moja kati ya kiungo cha P Square ambaye anaitwa Peter P Square. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo, information zikaweza kumfikia hadi Peter P Square akadai kwamba yeye hawezi kuzizungumzia vitu kama hivyo kwa sababu anaona havina tija kwake, kwa sababu anafuatilia sana mziki wake. Lakini pia Zari aliweza kukasirishwa sana na akaanza kutupa makombora makubwa sana kwenye mtandao wa kijamii akidai kwamba Diamond ni muongo na amekuwa akifanya vitu ili kumchafua, kwamba wameachana, lakini Diamond anaonekana bado ana hamu ya kumchafua Zari the Boss Lady, na Diamond mwenyewe akadai kwamba Zari bado anampenda na vitu kama hivyo, na vyote alikuwa akiviongea kwenye redio, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi sana waone kwa nini Diamond anamuongelea mwanamke kiasi hichi, na imekuwa ni tabia yake kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo Diamond akaonekana kwamba anawakwaza watu wengi ikiwemo Mange Kimambi. Lakini pia alipokuja kugusa hisia za Mange Kimambi ni pale alipokuja kuanza kumsema Hamisa Mobetto. Diamond na Hamisa Mobetto walikuwa kwenye utata mzito sana, kwa sababu ilionekana kama Hamisa Mobetto anatendewa vibaya sana na familia ya Diamond, na familia ya Diamond ilionekana haimpendi Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimfanya Diamond pia akaanza kumtreat vibaya Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilimgusa sana Mange Kimambi na akaamua kulivalia njuga swala hili. Kwa hiyo kutokana na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinawachukiza watu wengi, vivyo hivyo vilikuwa vinamchukiza Mange Kimambi kiasi kwamba akaamua kulivalia njuga swala hilo, na tangu hapo akawa ni mtu ambaye anamuandama sana Diamond, na kitendo hicho kinadaiwa kwamba kilikuwa kinasapotiwa na familia ya Diamond. Kwa hiyo ndio maana Mange Kimambi amekuwa kinyume sana na familia ya Diamond, akidai kwamba watu hao wamekuwa wakichekelea vitendo vya Diamond kuweza kuwadhalilisha watu wengine. Kwa hiyo na yeye anawavalia njuga na kuweza kusema mambo yao, kwa sababu wao wanajiona wako sawa kwenye kila kitu wanachokifanya na wanaona sawa tu kwamba Diamond anawadhalilisha watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza inayofanya kwamba Mange Kimambi awavalie njuga familia ya Diamond na aweze kufanya vitu ambavyo vitawachukiza na wao pia. Sababu ya pili ni kitendo cha mama yake Diamond kuonekana akimsupport Diamond kwenye vitu ambavyo havifai kwenye jamii, ikiwemo kudhalilisha wanawake. Unaweza ukajiuliza kwamba mama yake Diamond anamsupport vipi Diamond aweze kudhalilisha wanawake, kwa sababu mama yake Diamond anadaiwa kuwa anawapokea wanawake kwa mikono miwili, lakini punde tu anapoenda kinyume na vile ambavyo anataka, basi mama yake Diamond amekuwa anawafanyia vitu ambavyo havitakiwi kufanyiwa na mwanamke, kiasi kwamba anasapoti vitu ambavyo mtoto wake anavifanya kama vile kuwadhalilisha wanawake kwenye mitandao pamoja na kwenye vituo vya redio pamoja na vitu kama hivyo. Na watu wakawa wanajiuliza kwa nini mama yake Diamond asiweze kumkalisha mwanae akadai kwamba mwanangu usifanye vitu kama hivyo, lakini mama yake Diamond anaonekana hafanyi vitu kama hivyo, kitu ambacho kinawafanya watu wengi wahisi mama yake Diamond anafurahia kutokana na kwamba amekuwa akiwapokea wasichana mbalimbali nyumbani kwake bila kujali kwamba Diamond kawaoa au kafanyaje. Kutokana na tabia hiyo ya mama yake Diamond kuto kumkanya Diamond au kuongea naye au kumkanya kutokana na vitu ambavyo anavifanya, swala hilo limeweza kumfikia Mange Kimambi na yeye akaamua kulivalia njuga na kudai kwamba mama huyu anaonekana ni mtu mzima ovyo, kwa sababu ameonekana yuko nyuma ya matendo ya Diamond ya kuweza kuwadhalilisha wanawake pamoja na kuwachukulia poa wanawake, kwa sababu Mange Kimambi anadai Diamond anamsikiliza sana mama yake, na inapotokea kwamba mwanamke anakuwa hamsikilizi Diamond, basi mama yake Diamond huwa anacharuka sana na kuanza kuchukia na vitu kama hivyo. Na Mange Kimambi pia alishawahi kusema licha ya Diamond kurogwa na watu wengine, lakini pia familia yake inaonekana wanamroga kutokana na kwamba mama yake huwa hapendi Diamond awe na mwanamke ambaye anaonekana atamzidi nguvu Au ataonekana anasababisha Diamond awe na maamuzi yasiyojali kile anachokisema mama yake. Kwa hiyo kutokana na hilo, mama yake Diamond amekuwa akishiriki kwa namna moja au nyingine kusababisha tabia za Diamond.